Crazy Rocket now available on PMBet.
Ake so ushindi tu wa kawaida.
Hivi ndo views zimechangamka.
Eh?
Sasa hivi ndo views zimechangamka. Kwa hiyo tusichelewe.
Ah, zimechangamka. Au kwa sababu Simba ameshinda ndio views zinachangamka. Ushawahi kusema Simba akishinda tunapata views sana.
Sana.
Ah, wewe utafiti umefanya hapo?
Wewe mwenyewe wewe ndio unapandisha pandisha YouTube.
Napandisha ndio. Mimi naona iko sawa tu ikienda hivi ikienda hivi.
Sisi Kwa interview moja tumefanya juzi pale sikaribia na gonga laki ile.
Ah, ile ya kabla mechi ile baada ile nakaribia.
Sasa
Kumbe unachungulia. Nakaribia laki ile.
mimi na hapa ma views ndugu zanguni.
Ni kweli bwana.
Ni ojini hapa mpaka kesho. Nini tena hiyo, mbona kama ya disco?
Nini tena msini hapo? Hapo imekubali.
Iko maridadi eh?
Hapo imekubali.
Ah, bismillah eh.
Ilikuwa inachanganya.
Okay.
Leo ilikuwa kipigo leo. Mmepania sana.
Ya, tulikuwa tumepania. Hiyo lazima tuseme ukweli, na tulikuwa tuna hasira kweli kweli. Sababu sisi hatutaki mazoea. Sisi ndio wale watu ambao hatucheki na wowote. Kagera Sugar alitaka kutengeneza mazoea. Alitaka kutuzoea vibaya. Alitaka kujiona kama anatuweza hivi. Hatujapata ushindi kwake mara tatu, ikamfanya ajione kama yeye ni master sana. Sasa leo ilikuwa ni very special day ya kumkumbusha kila mtu na nafasi yake. Na ndio maana tukaingia na gia ya 442 ya ubaya ubwela into practical, ambayo ndani yake ina pumzi ya moto. Kwa sababu mtoto mdogo ukicheka naye sana atakuja kukuvua taulo ukweni. Nakumbuka mnyama Simba anataka ubingwa. Ubingwa unaupataje kama unacheza na watoto wadogo? Lazima uwafanyie ubaya ubwela ya kueleweka kweli kweli. Kwa hiyo tulikuja mechi ya leo, na kama uta notice mechi ya leo tumekuja kitofauti sana.
Unaona?
Yeah, tumekuja kitofauti sana. Yaani tumekuja kama vile tunakuja kuikomboa nchi ambayo imetekwa na waharamia.
Kama enzi ya Idi Amin.
Tumekuja kamili gado vibaya mno. Tulihakikisha kwamba Kagera Sugar hafurukuti kwenye eneo lolote lile, na mpango wetu kazi umelipa, na hatimaye tumeweza kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi. Benchi la ufundi lilipitia rekodi na wakagundua ama kubaini ya kwamba Simba haijapata ushindi kwa muda wa miaka mitatu katika uwanja huu wa Kaitaba. Yaani kwa ufupi, mimi huu ndio ushindi wangu wa kwanza tangu
Tangu umeingia mamlakani.
nimekuwa msemaji. Sasa unaweza kuona nilikuwa na muku kiasi gani ama nilikuwa na ugwadu kiasi gani wa kupata ushindi. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu akafanya homework yake ipasavyo, akaangalia mpinzani ana tuwin wapi, akabaini ubora wa Kagera Sugar, akatengeneza mpango kazi wake na imetulipa kupata mabao matano ugenini dhidi ya Kagera Sugar sio jambo jepesi hata kidogo. Of course anayumba yumba Kagera Sugar, anasua sua, mwendo wake ni mchecheme mchecheme, lakini haiondoi kwenye ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana, ni timu yenye wachezaji very experienced. Anza kwa Chalamanda, ni mchezaji ambaye ama golikipa ambaye amekuwa kwa muda mrefu kwenye ligi, maana yake anaweza akafanya lolote katika wakati wote. Nenda kwa David Charles Luhende, mkongwe, ni mchezaji ambaye ubora wake haujawahi kushuka. Njoo katikati kwa mfuko, nenda katikati ya dimba kwa kina Manyasi, kwa kina Mkangala, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Na baadaye mwalimu wao akafanya mabadiliko, wakaingia wachezaji wengine hatari zaidi, wakina Kekala, wakina Mafie, wakina Onditi. Mechi kazidi kuwa mpya kweli kweli. Hasa kumfunga mpinzani wa namna hiyo is not a joke. Kumfunga mpinzani namna hiyo unahitaji ufanye kazi kweli kweli, na leo kazi imefanyika, ndo timu ya kwanza Simba. Yako mambo ambayo tunayafurahia. Kwanza tumeendeleza rekodi ya kupata ushindi ugenini. Tumekuwa na matokeo mazuri sana katika viwanja vya ugenini msimu huu, na leo tumeendelea tena kupata ushindi ugenini. Hili ni jambo ambalo tunajivunia pakubwa. Lakini la pili, tumevunja mwiko, sio ule nyuma mwiko.
Huu ni mwingine.
Tumevunja mwiko wa Kagera Sugar.
Huu ukoje tofauti na ule wa nyuma?
Huu ni wa Kagera Sugar. Tumefanikiwa kuvunja. Lakini kwa kipekee kabisa tunayo furaha kwa sababu tumezidi kukusanya alama na kuelekea kileleni katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunayo furaha kubwa sisi kama Simba Sports Club. Wachezaji wetu wametuonesha kwamba wamedhamiria ubaya ubela msimu huu.
Kabla yote ulijadili nini na Fabrice Ngoma?
I don't know, na natamani kuzungumza naye na nitazungumza naye insha Allah. Wakati tunaongoza 2-0, Ngoma anatoka kuja kwenye vyumba vya kubadilisha nguo akanambia usijali, ziko tano hapa. Alivyofunga bao la tatu akanambia ziko tano hapa, na kweli zimeenda zimepatikana zote tano.
Tano.
Nadhani ni lazima ujiwekee malengo kama mchezaji. Sasa Ngoma alijiwekea hayo malengo, tafsiri ya ukubwa, na nimeshawahi kuelezea kuhusiana na sifa za Fabrice Ngoma.
Ndio tafsiri ya ukubwa hiyo.
Kwa hiyo walikuwa wanacheza kwa hayo malengo. Nakumbuka Ngoma tuko naye, huu ni msimu wa pili. Kwa hiyo anafahamu namna ambavyo tumekuwa tukipata wakati mgumu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo alikuwa akiashiria kwamba leo zipo tano na tumezipata tano. Hiyo inaitwa kuweka malengo na kuyapigania malengo.
Alijua tano unaziwaza kana kunyoshea wewe. Maana hajaonyesha hata benchi la ufundi kwamba sisi wote tunapambana, lakini pale juu kuna semaji na
Mimi si ndo mwenye Simba?
Wewe ndio unaimiliki.
Mimi
Akitoka Mo unafuata wewe au ni zaidi ya Mo?
ndo mwenye Simba. Mimi ndo mwenye Simba.
Akaona ngoja nimuonyeshe mwenye Simba yake. Leo tano zipo. Performance leo ilikuwa superb sana leo.
Ukitazama mechi ya leo ni tofauti na mechi nyingine. Mechi nyingine tumekuwa tukicheza kwa kipindi. Kipindi cha kwanza aidha tunakuwa tuko wazuri sana, kipindi cha pili tempa inashuka. Lakini leo tumekuwa bora kwa dakika zote 90. Tumepata mabao mawili kipindi cha pili, lakini bado timu ilivyorejea kipindi cha pili, timu ikaendelea kuwa kwenye ubora ule ule, japo kuna wakati Kagera Sugar waliamua kucheza na kutawala mpira. Sasa pale nikaiona akili kubwa ya mwalimu Fadlu, akawaachia mpira wachezee Kagera Sugar, na wanapochezea manake wanavutika, wanakuja juu, wakivutika kuja juu wani wanapaacha wazi. Kwa hiyo zikawa zikipigwa tu pale, hey coach, good job, congratulations. Taalamu huyo. Kocha tunaye.
Watu walienda South wakasema na sisi tukatafute kocha South.
Kocha tunaye. Sasa wao walitaka kocha anayevaa suti kama wa Simba.
Kama pale. Bwana.
Wameona sisi tunafaidi na wenyewe wakaenda South bana, tupeni kocha anayevaa suti, hatutaki kocha anavaa jezi muda wote tu kama mchezaji.
Lakini yule anapiga gusa chia twende kwao.
Kwa hiyo utaalamu wa Mwalimu Fadlu pale nikauona. Kagera wakajisahau, wakaanza kuja, wakawa wanaacha uwani pako wazi. Kwa hiyo zikidondoka sasa, na pale ndipo ambapo unahitaji watu wenye kasi kama Ladack Chasambi, akawa na attack space na hatimaye tukaweza kufanikiwa.
Mtoto wa maajabu.
Sema kweli mechi ya leo tumecheza kitaalam sana.
Umemzungumzia hapo mtoto wa maajabu. Leo alikuwa balaa sana, triple assist bila shaka.
Yeah, kusema kweli Ladack Chasambi mtoto wa maajabu ameonesha ubora wa hali ya juu mno. Na Ladack Chasambi mechi ya leo anapaswa akae aiangalie. Ndiyo mechi ambayo anapaswa kutengeneza standard kutokea kwenye mechi ya leo. Ubora aliyokuwa nao kwenye kufanya maamuzi ya haraka. Unapopata mpira unafanya kitu gani, unashambulia kwa namna gani, ndiyo mambo anapaswa kuwa nayo mchezaji kijana. Kwa hiyo leo ametimiza wajibu wake. Na katika jambo ambalo mimi limenikosha sana, nadhani ni goli la nne ama goli, nadhani ni goli la nne. Alivyomkamua mtu kwenye 18 akagalagala, alafu alikuwa kwenye nafasi ya kupiga. Kumbuka Chasambi hana bao hata moja katika ligi msimu huu, lakini akasema hapa nipo kwa ajili ya nani? Nipo kwa ajili ya maslahi ya Simba. Akamtengea Steven Desse Mukwala. Kumbuka Desse tayari alikuwa na goli moja, kwa angeweza kumnyima, akafunga yeye mwenyewe, akasema no, furaha ya Simba ndio kitu cha muhimu. Akamwekea, akapata bao lake la pili Desse Mukwala. Kwake yeye ikawa ni assist nyingine, ni heshima kubwa amejibebea.
Semaji, watu wengi walikuwa wakiwa na utu wa kumwangalia mchezaji ambaye ni Elie Mpanzu muda mrefu acheze. Juzi wakamsubiria kucheza dhidi ya Ken Gold ikashindikana, hatimaye leo amekiwasha zaidi.
Tuliwawekea zawadi watu wa Bukoba.
Kwa zawadi yao hii.
Tuliwawekea zawadi watu wa Bukoba waje wamfaidi Elie Mpanzu, na bila shaka watu wa Bukoba wamefaidi.
Enjoy.
Wamekuwa ndio watu wa kwanza duniani kumuona Elie Mpanzu akicheza akiwa na jezi ya Simba. Watu wa kwanza duniani.
Duniani, ulimwenguni kote.
Yeah, Watu wa kwanza duniani, watu wa Kagera kumuona Elie Mpanzu akiwa amevaa jezi namba 34 mgongoni akiitumikia Simba. Lakini tazama, amecheza mechi yake ya kwanza Simba Sports, lakini ni kama mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba Sports ama alikuwa akicheza Simba Sports. Hakuwa na ugeni, hakuwa na wasiwasi, na anayejua anajua tu. Mpanzu ameonyesha tofauti kubwa sana kwa dakika chache ambazo amecheza, inaonyesha ni kwa namna gani Simba Sports Club, niliwahi kuambia ni kwa namna gani Simba Sports Club tuko tayari kumlipa Elie Mpanzu hata kama hachezi, ili mradi tutuwe na uhakika wa kuwa na huyo mchezaji. Tumemsajili tangu mwezi wa 9, tumemlipa wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, ndio Mpanzu na wala hatuoni kuna hasara hapo, kwa sababu tulikuwa tunajua nini kipo kwenye miguu yake, na bila shaka hii leo umeona sasa Mpanzu kuna kitu amekuja kuongeza kwenye timu yetu.
Sahihi. Ndo anatumikia. Atakachokuja.
Wachezaji wengi tuliokuwa nao wengi
Tuendelee tu.
naonekana
Unaonekana vizuri msemaji.
au imezima, sionekani.
Unaonekana.
Na ndo muda nyeti wa kumzungumzia Mpanzu.
Tuendelee sasa.
Mpanzu tofauti yake kubwa na wachezaji wengine ni kwamba Mpanzu ana uwezo wa kupiga kutoka mbali, ana uwezo wa kupunguza akaenda alafu akapiga, na ni mchezaji ambaye eneo lote la mbele anaweza kucheza 7, 11, 10, anacheza bila mashaka ya aina yoyote ile.
Mnamnyanyasa sana Kagera.
Lakini kama haitoshi, ana uwezo wa kutoka na mali kutoka pembeni aka cross akaingia nayo kama anapiga roundabout ya zamani ya Msimbazi. Wewe hujaikuta roundabout ya Msimbazi, umechelewa kuja mjini. Roundabout ya Msimbazi, kama anapiga roundabout anaweka mbali. Sasa amekuja kuongeza kitu kipya kabisa ndani ya timu yetu. Unapopiga kutoka mbali, mawili yanawezekana, ukapata deflection ama kipa akatema, watu wakafunga. Kwa hiyo kuna faida kubwa mno ya kuwa na Elie Mpanzu.
Kuna mtu ameniambia ni kama Emmanuel Okwi material hivi.
Na sawa, tuishi momo, tuendelee kumwangalia.
Kwa namna ambavyo mmecheza kwenye mchezo wa leo, ushindani ulivyo na ubora ambao mnauonyesha kwenye mechi za ugenini, bila shaka sasa kikosi cha Simba kinajitengenezea ile standard yenyewe ya kutaka ubingwa msimu huu.
Sisi tunatengeneza timu ili lazima tuwakumbushe watu wetu. Tunatengeneza timu. Ukiangalia timu yetu bado ni changa. Yaani mfano AHOUA anafunga kila siku, anachukua matuzo, lakini haiondoi ukweli kwamba bado ni katoto kachanga.
Assist kama zote.
Ladack Chasambi bado ni mchanga, lakini kwa sababu ya ukubwa wa timu na pressure tuliyokuwa nayo tunawajibika kupata ushindi. Na mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi Kagera, tulipata ubingwa.
Naandika sasa.
Mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi Kagera ilikuwa ni 2-0 ya Chris Mugalu na Jose Luis Miquissone.
Kupata Kagera. Nikisoma.
Huo mwaka tulichukua ubingwa. Sitaki kuoanisha matukio, maana mimi sio nabii, lakini nauona mwaka mwema wa Simba Sports Club.
Nyota njema. Nyota njema onekana asubuhi wanasema.
Tumekuwa tukipoteaga hapa Bukoba, sasa mwaka huu tumejipata Bukoba Ijumuka.
Tumezungumzia sana na umeelezea hapo namna ambavyo mechi za ugenini.
Tumalize baba, na kesho pia ni siku
Tumalize kesho tena. Mechi za ugenini kwa Lunyasi saizi imekuwa kawaida kabisa. Wakati misimu miwili mitatu iliyopita mechi za ugenini ndio kama zilikuwa zinawanyima ubingwa hivi.
mechi za ugenini ni changamoto, na ndio mechi ambazo zinaweza aidha kukupa ubingwa ama kukupotezea malengo kabisa. Lakini sisi kwetu kusema kweli, mechi za ugenini mwaka huu tumekuwa tukizitafuna kwa ulaini kabisa. Mwalimu, hongera sana. Mwalimu mpira huyo.
Hatari huyo.
Huyo ndo mchora ramani sasa.
Niliona kuna muda alimfuata Radaki kabla mwanzoni mwanzoni, akamwambia fanya hivi.
Tunapita hapa, tunapita hapa. Hatari Selemani Matola huyo. Hatari vibaya mno. Iko siku nitakuja kumzungumzia kwa mapana
Msemaji, mwisho kabisa,
Peke yake.
kabisa, uje umuelewe vizuri Selemani Matola ni nani.
Hiyo ni topic inaitwa Selemani Matola.
Selemani Matola hiyo unajaza kile kitabu cha chemistry cha form 2 kinaitwaje kile? Bennett sijui.
Unakijaza chote.
Unajaza kumzungumzia Selemani Matola.
Msemaji rasmi, mmekaa kileleni, lakini mmekuwa mnakaa mnatoka. Awamu hii mmejipangaje na mmejiandaa?
Kwanza lazima tukubaliane kitu kimoja. Kwa aina ya mechi nyingi zilizobaki hautegemei kukaa kileleni mazima.
Lazima kuna wakati utashuka, na hili lazima mwana Simba alielewe.
Ratiba ilivyo.
Issue sio kukaa kileleni, issue ni kwamba unashinda mechi zako. Kwa hiyo ukiangalia na msimamo ulivyo, ni pointi moja, manake mpinzani wako akicheza akishinda anapanda juu, wewe hivyo. Kwa hapo ndo hiki ni kipindi cha kupishana pishana. Alafu muda ukifika sasa ndio maji yatakuja kujitenga na mafuta.
Anaweza kujitenga
Ukifika muda huo ndio tunakaa rasmi na ndio ntolee milele amina.
mpaka ubingwa. Poleni leo mmepoteza clean sheet leo.
Mpaka ubingwa. Ya, ndo mpira of course, na kwa ubora niliokueleza hapo wa wale umeiva.
Wali wa Abdul umeiva. Na senene.
Acha ni salani wangu hapo.
Wapo wa hifadhi.
Senene ukiwapata na maziwa mtindi wale baba. Sinaenda hiyo senene na maziwa mtindi?